Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwokozi alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa, dhambi zimetundikwa msalabani, alipojitoa Mwokozi, alidharauliwa na kukataliwa, Mwokozi alidharauliwa na kukataliwa, Mwokozi alidharauliwa Muona jinsi anavyosimama, jinsi anavyotumika huduma, alafu huduma yake imenipendeza sana. Bwana apewe sifa. Nimeona korale jinsi ilivyosimama, sijui kama jana ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo hivyo ama ilikuwa tu leo tu? Ilikuwa zaidi kushinda hapa. Kwa hivyo nitawazawadia. Bwana apewe sifa. Nitazawadia mwanangu wa mwisho. Mtoto wa mwisho anakula ndio mbombo. Haiko hivyo? Inakuwa papa nipe gombo, nipe bombo, nitamzawadia bombo yake. Kwa hivyo nitakwenda kutoa nguo sita. Nguo sita ili watashonesha basi hata ka gilet. Waimbaji mshoneshe hata gilet. Najua nitakaporudi nyumbani mtapata zawadi hiyo. Bwana apewe sifa. Tafadhali mshoneshe tu gilet, museme baba ametuzia ka gilet. Munavala kale ka gilet kenye baba aliwauzia. Sivyo jameni? Na inakuwa si muendelee hivyo. Isiwe tu hapa kwenye mkutano, lakini kuna muda mwingine ambao nitafika pasipo wewe kujua, nitakujua kama ilikuwa juu ya mkutano ama ilikuwa juu ya mkutano. Bwana apewe sifa. Lile ambalo la pili natafuta kuwatangazia hapa, kuna mabadiliko madogo ambayo yameonekana katika community yetu, ambayo yameonekana katika kanisa letu. Si mabadiliko makubwa, ila ni mabadiliko madogo. Bwana apewe sifa. Ni mabadiliko tu madogo ambayo yameonekana na ikanibidi niwatangazie nayo. Bwana apewe sifa. Baraza limeniruhusu ili niwatangazie mabadiliko hayo, na si mabadiliko mengine, ni mabadiliko la jina la kanisa. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni mabadiliko ya jina la kanisa, ila si mabadiliko la imani ya kanisa. Bwana apewe sifa. Imani ni ile ile ambayo unaijua jinsi tunavyoenenda, ila ni mabadiliko ya kuitwa. Bwana apewe sifa. Hata Abrahamu naye amebadilishwa jina na Mungu, sivyo jameni? Watumishi, Abrahamu hakubadilishwa jina? Amebadilishwa jina, na baraza limeona kubadilike jina. Tumelitoa jina la Église Missionnaire Évangélique de Jésus-Christ, sivyo jameni? EMGC en sigle. Tumekwenda kulibadilisha katika muda kama huu na jina la kanisa la The River. Bwana apewe sifa. Tumebadilisha kwa jina la The River. Semeni sote The River. The River. Bwana apewe sifa. Jina The River mumeliona ambalo linabandikwa sasa pale. Ndilo jina ambalo tangu saa hii kanisa zetu zote zinabadilishwa kwa jina hilo. Na unaweza kujiuliza The River ni nini? Bwana apewe sifa. The River ni jina la Kiingereza, ni lugha ya Kiingereza na haisemi jambo lingine bali linasema mito. Bwana apewe sifa. Mkiswahili ni mito.
Sasa hiyo mito ambayo tunaitwa ni nini? Mtumishi mmoja akamata Ezekieli. Ezekieli 47 1 hadi 12.
Ezekieli 47 mstari wake wangapi?
Wa kwanza hadi 12.
Tunasoma Ezekieli 47 kuanzia 1 hadi 12. Ninasoma katika jina la Yesu Kristo. Baada akanileta tena mpaka lango la nyumba.
Tutakwenda polepole. Twende.
Baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba.
Baadaye Huyo ni Ezekiel ambaye ni maono ambayo ameyaoneshwa na Mungu. Eti baadaye akaona nini?
Kwenye lango la nyumba.
Akaona anapelekwa kwenye lango la nyumba.
Ndiyo.
Twende.
Kisha natazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba.
Hiyo nyumba ambayo wanasema hapo ilikuwa ni hekalu. Eti akaona maji yanatoka chini ya kizingiti cha hekalu.
Kwa njia ya mashariki.
Eti kwa njia ya mashariki. Kusema kanisa jinsi linajengwa kwa njia yake upande wa mashariki wa kanisa ndio yale maji yametokea kwenye kizingiti.
Maana upande wa mbele ya nyumba,
eti upande wa mbele ya ile hekalu
ulielekea upande wa mashariki.
Eti upande huu ulielekea upande wa mashariki.
Nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume,
eti ikatoka upande wa kuume
wa nyumba,
ikashuka
upande wa kusini wa madhabahu.
Maneno yake Yesu pale msalabani, maneno yake Yesu pale msalabani yalihuzunisha, yalihuzunisha. Alikuwa akiyatoa huku ana uchungu moyoni mwake Baba. Maneno yake Yesu pale msalabani, maneno yake Yesu pale msalabani yalihuzunisha, yalihuzunisha. Alikuwa akiyatoa huku ana uchungu moyoni mwake Baba. Kwanza alisema,
Baba wasamehe,
Yesu alisema,
Baba wasamehe,
kwanza alisema,
Baba wasamehe, Baba wasamehe, kwa maana wenyewe hawajui walitendalo, kwa maana wenyewe hawajui walitendalo.
Yesu alisema, kwa maana
Baba wasamehe,
kwanza alisema,
Baba wasamehe,
Yesu alisema,
Baba wasamehe, Baba wasamehe, Baba wasamehe, kwa maana wenyewe hawajui walitendalo, kwa maana wenyewe hawajui walitendalo.
kwanza alisema.
Baba wasamehe.
La pili alilia Eloi lama sabaktani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Neno la pili alilia Eloi lama sabaktani. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alisema, yamekwisha, akasema kila kitu. Alisema, yamekwisha, akasema kila kitu. Maneno hayo yote Bwana aliyosema, kwa sababu mimi na wewe tupone. Alisema, yamekwisha, akasema kila kitu. Alisema, yamekwisha, akasema kila kitu. Maneno hayo yote Bwana aliyosema, kwa sababu mimi na wewe tupone.
Kamwambia yule mnyang'anyi utakuwa nami peponi.
Kwa sababu mimi na wewe tupone.
Alisema wamama tulieni na wana wenu.
Kwa sababu mimi na wewe tupone.
Alilia Eloi, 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 Eloi.
Kwa sababu mimi na wewe tupone. Kwa sababu mimi na wewe tupone.
Kamwambia yule mnyang'anyi utakuwa nami peponi.
Kwa sababu mimi na wewe tupone.
Alisema wamama tulieni na wana wenu.
Kwa sababu mimi na wewe tupone.
Alilia Eloi, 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 Eloi.
Kwa sababu mimi na wewe tupone.
Tutoke katika vifungo vya shetani tuwe huru.
Bwana Yesu sasa umekuwa tayari walikwa watenda kazi. Waalikwa ni wengi, watenda kazi ni wachache, hawana ya
Mbele za Mungu, mbele za Mungu, mbele za Mungu na mbele za kanisa, ninamuuliza kaka Yoshua,
Namuuliza ndugu Andrea.
Namuuliza ndugu Yusufu.
je, munaamini kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wenu?
Ndiyo.
Mbele za Mungu na mbele za wanadamu, namuuliza kaka Yoshua,
Andrea. Yusufu.
munaamini kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zenu?
Ndiyo.
Mbele za Mungu na mbele za wanadamu, tunakwenda kuwabatiza kaka Yoshua
Na Andrea.
katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Mimbo endelee. Goma.
Mbele za Mungu na mbele za wanadamu, namuuliza kaka Marko,
Kaka Yohana.
Je, unaamini kama Yesu ni Bwana Mwokozi wenu?
Ndio.
Mbele za Mungu na mbele ya kanisa, namuuliza kaka Marko,
Kaka Yohana.
Je, unaamini kwamba Yesu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zenu?
Ndio.
Mbele za Mungu na mbele ya kanisa, tunakwenda kuwabatiza kaka Marko,
Kaka Yohana.
Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Baba, asante Mungu wetu. Mbele za Mungu na mbele za kanisa, nauliza dada Elizabeth,
Wanakelwa lwangu na wasono ndanae manyabilo byairoga bisele omanda na oke etibanye choko awamai waomai waoma ndana manyata obeke kamta ama hambele nalu ubusibo akamwana wa ombe ule bibyo lombaka lweto tomone bona wale nale tomone bolamu wale nale tomone bona wale nale tomone bolamu wale nale. Kuietaka sambona mto indebo ibasonu wisese ole mto ase akwekwekwe na mto boila boya mule omochunge ikebele yula na Yesu batana e inde abele na bongwa ole mwami. Kuietaka sambona mto indebo ibasonu wisese ole mto ase akwekwekwe na mto
Boila boya mule omuchunge ingabele yula na Yesu batana ye inde abele na bongwa ole mwami. Komba shieta
Shieta babo bayule ebo bamonile bongwa manga ole mwana wa ombe mwami wa bilongo Yesu wangena bamkujile nao msumbya bamkomile itepocha bamkujile nao msumbya bamkomile itepocha.
Kemba shieta babo
Shieta babo bayule ebo bamonile bongwa manga ole mwana wa ombe mwami wa bilongo Yesu wangena bamkujile nao msumbya bamkomile itepocha bamkujile nao msumbya bamkomile itepocha.
Abole
Abole abamoni abole bayula tabaungile boba angengena.
Abole nabo abole
Abole tabamoni abole bayula tabaungile boba angengena.
Eye kama na wacha bene bene na wacha
Bene bene na wacha mpenji watanjile niboe ebalo ya somba basoka ese nganangana unando etela mto oshike masoka elengana aine mwami wanena ngena.
Bene bene na wacha bayo
Bene bene na wacha mtaji watajile niboe ebalo ya somba basoka ese nganangana konando etela mto oshike masoka elengana aine mwami wanena ngena. Lwechilelo Mie na mabo makene mose bama bamoine miyanya. Lwechilelole musukulo balina olo ola obene obalia ba esule lwechilelole musukulo balina olo ola obene obalia ba esule na mwambo wangene mwanga baya bwenge moko wa Yesu, na mwambo wangene mwanga baya bwenge moko wa Yesu, na mwambo wangene mwanga baya bwenge tumbaja mwamie na mabo makene mose wama bamoine miyanya.
Lenga ibwe yabere yabekwa.
Lenga ibwe yabere yabewa latemilekele na nyaka balenda bose basangolile bakile mpanja oo.
Lenga ibwe yabere yabekwa.
Lenga ibwe yabere yabewa latemilekele na nyaka balenda bose basangolile bakile mpanja oo.
Mocho ile Yesu. Lenga ibwe yabere yabekwa.
Lenga ibwe yabere yabewa latemilekele na nyaka balenda bose basangolile bakile mpanja oo.
Sawa. Awaotoa.
Awaotoa, awaotoa. Epengo yetu, osanya bilongo mwami wa bami bose Yesu.
Epengo yetu.
Epengo yetu, osanya bilongo mwami wa bami bose Yesu.
Awaotoa Yesu. Awaotoa mwami awa. Epengo yetu bayaya.
Epengo yetu, osanya bilongo mwami wa bami bose Yesu.
Epengo yetu bayaya.
Osanya bilongo mwami wa bami bose Yesu.
Sikia. Sikia. Iwe ni mwami wa bami. Iwe ni pengo ya mipengo. Iwe ni mwami wa bami. Enilo sanja bilongo. Batolo mboko mwatolokelo. Kamo chao. Iwe ni mwami wa bami. Iwe ni pengo ya mipengo. Enilo sanja lo bilongo. Kalunde unatushirikia. Iwe ni mwami wa bami. Eni pengo ya mipengo. Iwe ni watu alono. Awa oto ai. Epengo yetu bayaya. Epengo yetu bayaya. Bazee mwatolokelwa. Bazee mwatolokelo. Iwe ni mwami wa bami. Iwe ni pengo ya mipengo. Hallelujah. Yes. Go. Awa oto ai. Awa oto. Awa oto ai. Awa. Epengo yetu bayaya.
Yes, hallelujah. Yes. Yesu anatosha. Yes. Yesu anatosha.
Amen, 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 amen. Jina la Bwana libarikiwe jameni. Naona leo tumefurahi, ingelikuwa vema tusitoke.